Mzima na Mungu anatupenda sana.
God is alive and God loves us so much.
Unaona kuonana hivi unaonekana teketeke, na kama Mungu ashaichika
Looking at each other like this, it seems easy. But if God did not say yes, it's going to be hard.
inakuwa nguvu sana. Nasikia furaha kumiona mwe wote
I'm very happy to see all of you.
na pale mimi naanza kuingia,
And when I came in,
mimi nasema bila changer je?
I said, how did things change?
Parce que aina hivi mimi niliachaka
Because this is not how I left it.
ni kusema Mungu yuko natenda.
Amen. God is working.
Amen.
Amen.
Tutenda kwa sauti ya Mungu.
We're going to read the Word of God.
Baniambia tena niseme tu kidogo.
They told me to talk just a little bit.
Kisha tutafurahiwa. Amen.
And we're going to be happy.
Exode
We're going to read in the book of Exodus.
chapitre 14.
Exodus 14.
Tutasoma tu verset 13 na 14.
We're going to read 13 to 14. Okay, I'm going to read Exodus 14, 13 to 14. The Bible says, but Moses told the people, don't be afraid. Just stand still and watch the Lord rescue you. The Egyptians you see today will never be seen again. The Lord himself will fight for you. Just stay calm. Amen.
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 Tutaweza kuikala.
We can sit.
Kama unaangalia mainchi ya mingi,
If you look at a lot of countries,
mainchi ile kuna mabarabara minene,
the countries that have big roads,
utaona sema banajenga ile wanasema ma highway.
you will see that they're building highways.
Sasa ile ma highway ile banafanya inakuya straight,
Those highways, they make it real straight.
Me fashi moya banaweka turn,
But another place, they put a turn.
banaenda tena straight, banafika tena fashi ingine, banaweka inakuwa ya chini, kisha inaenda straight, kisha tena inaenda inapanda yulu,
They go straight again. And then get to another point. And they make it go down. And then it goes straight again. And then it starts going up again.
kisha inaenda straight, kisha inakunja tena, iko nakunja, inakuwa straight, inaenda chini, inapanda yulu.
And then it goes straight. And then it turns again. It turns. It goes straight. It goes down. It goes up.
Sasa mimi naanza kujiuliza, jua nini bakufanya tu barabara ile tenda tu straight, njoo kusema uende tu pa kwenda?
And I'm asking myself, why did they not make it to just go straight so that you can just keep going?
Na mimi nakuwa kuvumbula ya kusema abawezi kufanya vile, juu kama banafanya vile, bale bashoferi beko naendesha miotoka, kama iko naenda mpaka straight, atafika pafashi moya analala na musingisi, anaingia na muaccident.
But I decided to know they can't make it that way. Because if they do it that way, the drivers that are driving, if they just keep going straight, they're going to get to a point they are even sleeping. They're even going into accidents.
Donc kama anaenda straight pale anakunja hivi, akili inamrudia, asema hapana, niko pa barabara.
Because if they keep going straight, when they turn like this, the mind comes back. They say, no, I'm on the road.
Kisha anaendelea tena, kama anataka kulala, barabara inaenda chini, akili inamrudia.
And then they keep going again. If they try to sleep, the word goes down. And then the mind comes back.
Jambo walifanya.
That's what they did.
Kama unaangalia maisha yako wewe na unaangalia maisha yangu mie, she wote tunaanza mu 2024, mu January 2024.
If you look at your life today, and you look at my life, all of us, we started in 2024. We started in January 2024.
Kama unaangalia maisha yako, haikukuya maisha ya straight, kulikuya saa moya.
If you look at your life, it was not just straight. It got to a point, the first month, you were very happy.
Mwezi ya kwanza ulifurahiwa, unasikia mzuri.
You felt very good.
Mwezi ya pili unalukula malari, kisha mwezi ya tatu unaenda kumafeti.
The second month, you got sick. Even the third month, you went to a celebration.
Mwezi ya ine banakutosha kazi, ikunaenda inaenda straight, inaenda na kunjama, inalamuka tena, unafurahi, damu ya unalia, na yo ikupaka nenda, aisimama hapana, ikupaka nenda.
The fourth month, they removed you from work. It keeps going straight. It goes and turns. It goes up again. You are happy. And then you're crying because it's still going. It's not stopping. It just keeps going.
Unaona Mungu asikupende maisha yako inyoloke paka vile, juu kama inanyoloka hautakuya kukanisa, kama inanyoloka hautamwimbia, kama inanyoloka hautamusifu, hautasoma Biblia.
You see, God, He did not want your life to just go straight. Because if it goes straight, you're not going to come to church. If it goes straight, you're not going to sing for Him. If it goes straight, you're not going to praise Him. You're not going to read the Bible.
Inakuya straight, inakunja mako, inanyoloka, inaingia chini.
Because it's straight, it turns again. It goes straight. It goes down.
Haina mubaya, haina mubaya.
It's not bad. It's not bad.
Njoo umupende Mungu, njoo umtafute Mungu, njoo umtumainie Mungu.
It's so you can love Him. So you can look for Him. So you can worship Him.
Inakuya straight, inaingia chini, inalamuka, au
It goes straight. It goes down. It goes up.
Cry of my children.
Sasa wende ukamwambia Farao, kemia Mungu ninatafuta uache batoto yangu bende banitumikie.
You go. Go and tell Pharaoh that I, God, I'm looking for a place. My children, they're going to live to worship me.
Amen.
Amen.
Mungu tu alisema
God said,
na Mungu anaanza kutenda.
and God did it.
Anabatosha watoto wa Israeli,
He took the Israelites.
anaambia sasa mwende.
He told them, you can go.
Banaanza kwenda, banaanza kwenda, banafika fashi moya ila Mungu alisema kule, banafika kumwisho, banakuta siku kumai, hakuna njia.
They started going. They started going. They got to a point what God said. Where they got to the end, they found there was water. There was no way to go.
Amen.
Amen.
Mkwenda kwao kulikuwa manjia mbili, ube banenda ya mai, ube banenda shortcut.
Going, there was two roads. If they went through water, or they went through another shortcut.
Sasa shortcut ile haina Mungu alipenda.
The shortcut that they could take is not the one God wanted.
Mungu yeye alipenda bende ile ya mrefu, na ile ya mrefu inabapeleka kumai.
God wanted them to pass through the long one. But that long one, it goes through water.
Mimi sijui vile utawaza we.
I don't know what you're thinking.
Mungu anasema unamtumainia, unamuichika, anaanza kutembesha, manenda kupeleka kufashi kule hakuna njia, unaanza kupeleka mulufu ingine ile.
God says, do you worship him? Do you call him? He starts making you walk. He starts taking you to a place where there's no road. He starts taking you for somewhere problems.
Sijui vile utawaza we, kama utampenda, kama utampenda.
I don't know what you're going to think. I don't know if you're going to love him. I don't know if you're not going to love him.
Kulikuwa njia mbili, ile ya mai na ingine ya njia mfupi.
There's two roads. The one with water and the one that's a shortcut.
Hii njia mfupi itababeba masiku 3 bure, banafika kukana.
The one that's a shortcut is going to take them only 3 days and they will get to Canaan.
Na hii ya mrefu hatujue, hatuyo, hapana hata njia, peko ni mai.
But the one that's longer, we don't know. There's no way. There's water.
Kama Mungu eko ndio kuwapeleka kufashi ya mai.
Why God is not taking them where there's water?
Hii ya mfupi kama baliingia mu balifika kwenda kukutana na bato ba Philistine.
The short one, if they went with it, they would have got that with the Philistines.
Ba Philistine balikuwa ba guerrier, balikuwa bantu ba bukomvi.
The Philistines, they were like people that like to fight.
Njo mnasoka ba Goliath balikuwa beko na pika aba batoto wa Israeli abayakombanaka hata mashiku moja, balikuwa ni ba esclave, banakomela mu Egypt, abaye kukombana.
That's where Goliath came from. They really like fighting. The people of Israelites, they did not fight in any time. They were slaves. They were enslaved. They do not have how to fight.
Mungu asifie kuichika bendeshe ile njia ile.
But God did not want them to go through that way.
Hii njia ya mai palikuwa mai ya mingi sana.
The one with the water. There was so much water.
Batoto wa Israeli abayue kunawa, abayanawaka maisha yao, na Mungu anaenda kubapeleka kufashi kule kukumai, kisha anabashimamisha pale, banaanza kulialia, anasema Mungu kani huyu?
The Israelites, they do not know how to swim. They have never swum in their lives. But God took them to place where there's water. And they told them to stop there. And they start crying. They say, what kind of God is this?
Moi tulikwambia wewe utuache shie mu Egypt, me wewe mkalamushi mwako ke Mungu alisema, na angalia kuna watu peleka, hakuna njia, tunafia kufa hapa, hakuna kuna tutenda, tulifia kutuacha tuna Farao, na pia anaanza kututeswa, na tunaanza kulia, na tunaanza kulala, na kama tulikufa alifia kutushika mzuri.
Moses, we told you, let us live in Egypt. But you and your knowledge, what God said, I look here, look at where you took us. There's no way. We're going to die here. There's nowhere for us to go. You should have left us with Pharaoh the way he was taking us. But we ate, but we could sleep. But if we died, they would have buried us.
Na angalia kuna tuleta wewe, angalia kuna tuleta wewe, sasa tutafanya nini?
But look at where you brought us. Look at where you brought us. What are we going to do?
Japa Mungu anasema ambia watoto wa Israeli basirierie, basirierie, bekale kimya, mie Mungu mie niko na bashikia.
That's when God said, tell the Israelites, tell them not to cry. Tell them not to cry. Let them be quiet, because I, God, I can hear them.
Amen.
Amen.
Mungu anaambia Farao, asema unaona watoto wa Israeli hakuna kule kunenda, banajama.
God, he told Pharaoh, you see Israelites, they're not going anywhere. They're stuck.
Sasa weye ubafuate, na kama unabafuata utababamba.
You're going to follow them. And if you follow them, you're going to get them.
Amen.
Amen.
Utababamba, right?
You're going to catch them.
Amen.
Amen.
Farao analamuka, anawafuata watoto wa Israeli.
Pharaoh woke up. He followed the Israelites.
Haina sema alibapenda.
It's not like he liked them.
Angalia, bale wote wanakufuata.
Even the ones that are following you, don't think they like you.
Usijidanganye sema nakupenda. Farao alifuata watoto wa Israeli.
Pharaoh followed the Israelites.
Anawafuata na army yake yote.
He followed them with all his arms.
Anawakimbisha.
He was running after them.
Jwani aliwafuata?
Why did he follow them?
Ashikuwafuate.
He did not follow them because he liked them.
Juu alibapenda, aliwafuata juu ya grace yao, juu ya kazi ile wanaanza kufanyia.
He followed them because of the grace they had, because of the work that they were doing for him.
Bantu batapenda wewe ubasaidie, na abakupenda wewe.
People will want for you to work for them, but they do not want you.
Juu Farao anaanza kutafuta, alitafuta bako bamutumikie, bakuye ba esclave,
That's the same way Pharaoh was doing. He wanted them to come work for him. He wanted
Banalia, ile na mambo ya Farao, mebo barudie mbele.
Even when they're crying, that was not his problem. But for them to come back.
Amen.
Amen.
Mungu atakufanya unakosa unashindwa maisha, kumbe unadanganya baenemi bako.
God, He's going to make you to feel like you're failing. But he's lying to your enemies.
Mungu anabeba watoto wa Israeli anabaweka pafashi pale panaonekana pana njia, njoo kusema Farao akuye, bakuye bote musaa moya, bakuye bote mufashi moya, kisha njoo sasa Mungu aonesha sasa ni Mungu.
God is taking the Israelites, he's putting them at a place where it looks like there's no way, so that Pharaoh can come. So all of them can come at the same time. All of them can come at the same place, so that God can show that he's God.
Menjua nini?
Why?
Mungu alipenda bendeleshe bende munjia ya mrefu.
God wanted for them to go through the long way.
Njua nini Mungu asikupende
Why did God did not want
kubapitia njia ya mfupi kisha abakombanie?
for them to go through the shortcut and then they would fight?
Na kulikuwa napenda bengie mu desert, bende njia mrefu.
But he wanted for them to go in the desert, to go through the long way.
Hapa hatusemi mambo ya Kana, usiseme mambo ya Kana ile saa uyafanya hata step moya.
Here, we're not talking about Canaan. Don't talk about Canaan. That time when you haven't even walked too far.
Hapa hawa bantu hapa haina mambo ya destin.
These people, it's not about the desert.
Mungu ako nasema mu Exode 33, mu Exode 3 mu verset 13 enamwambia Moise ke Moise, weye uende kamwambia Farao.
God is saying in Exodus 13, in Exodus 3, in 13, told Moses, Moses, you go and tell Pharaoh.
Me Moise kunamwambia nikienda kule akiniulize tamwambia senana nituma, asema umwambia sema ni mie ndio mimi nakutuma.
But Moses is telling him, if I go there, if he asks me, who will I tell him that sent me? To tell him that it's me that I sent you.
Kisha anaendeleza mkatoni, anasema kisha umwambia sema Mungu wa baba yao, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, Mungu wa Jacob ndio ule ananituma.
And he keeps 14. He says, don't tell them. God of their fathers, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. That's who sent me.
Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, Mungu wa Jacob ni nkambo yabo bo.
God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. He's their grandfather.
Aba batoto aba Abraham alikuwa ni nkambo yabo.
These children, Abraham was their grandfather.
Donc ule aliwatosha haina maombi yabo bo, ni maombi ya Mungu wa bankambo yabo.
Where he came from, it's not their prayers. It's the prayers of God, of their grandfathers.
Me Mungu wa bankambo yabo pala na batosha ashukie kuendelea nabo.
The God of their grandfathers, where he took them, he did not go with them.
Ifo sasa Mungu bamuyebo.
It means God, for them to know him.
Mungu anapenda wao muyue.
God, he wants you to know him.
Hautatembea na Mungu wa nkambo yako, hautatembea na Mungu wa baba yako.
You are not going to walk with the God of your grandfather. You are not going to walk with the God of your father.
Eko natafuta wewe sasa na wao muyue.
He wants you, for you to know him.
Ndio pale alipenda ende nabo mudesert juu ya kusema bafunge, batembee naye, bamuyue.
That's where he wanted for them to go to the desert so that they can learn, they can walk with him, so they can know him.
Hawezi kumuyua Mungu kwa kumshikia, pana.
You cannot know God by just hearing him.
Kumuyua Mungu ni kutembea naye, ni kuona mamiracle.
Knowing God is walking with him, is looking at the miracles.
Ndio vile alisema sema nitabapitisha mudesert, mule hamuna mai, tabakaburia mai.
That's what he said. I'm going to help you go to the desert. There's no water. I'm going to give you water.
Ndio watajua sema ule Mungu alitaka mai ni Mungu tunajua.
That's when they will know the God that brought water is the God that we know.
Tenda nabo mudesert, mule hamuna vyakula, mie tabakaburia vyakula.
In the desert, where there's no food, I am going to give them food so that they will know to say, the God that gave us food is the God that we know.
Ndio watajua kusema Mungu ule atupataka vyakula ndio Mungu ule tunajua. Mungu anapenda wewe umuyue we moya, utembele we moya, umwite we moya, umulilie we moya.
God wants you to know him personally, to walk with him personally, to call him personally, to cry for him personally.
Ndio alipenda, alienda nabo njia mrefu, njo bamuyue, njo bamutumainie, bayue nguvu yake.
That's what he wants. He goes with them a long way so they can know him, so they can worship him, to know his strength.
Njo ule Mungu unapenda.
That's the God.
Anasema mitabapitisha, tatembea nabo mudesert, mudesert, kisha bakione mie minafungula mai, batanijua sasa.
He says, I'm going to walk with them in the desert. In the desert. When they see me, I will open the water. They will know me.
Abateta Mungu wa Abraham, utaita Mungu ule unayua.
They're not going to say God of Abraham. They're going to call the God that they know.
Ule Mungu alikutunza ile saa huku malari.
The God that protected you when you were sick.
Angalia, ilifo kuyua kutembea na Mungu wako.
You need to know how to walk with your God.
Hapana mambo ya kufuata.
Don't follow.
Unasema Mungu wa Abraham ukuya unikombanie.
Saying, God of Abraham, come and save me.
Hapa sasa, hapa ni Mungu ule wa unayua.
No, right now, it's the God that you know.
Eske unamuyua upya au muyue?
Do you know him? Or do you not know him?
Anatafuta weye utembee naye, utembee naye.
He's looking for you to walk with him. To walk with him.
Biblia inasema banaenda kumai, Baegyptien wanakuya, Baegyptien wanakuwa kumukongo.
The Bible says they go to the water. The Egyptians are coming. When the Egyptians are coming in the back, the Israelites turn around.
Batoto wa Israeli baligeuka, banageuka mupase, banageuka kule balitokelea, banaona mamambo kuna kuya kule, kama bakugeuke, kama mbele bakubaone.
They turn around. They turn around where they're coming from. They see what's coming. If they did not turn, they wouldn't have seen them.
Wewe ushakuamini na akili yako kupaka kule, Mambo ile unaanza kufanya zamani ndio ile mambo unakupatia boka.
You're believing, but your mind is still In the back, what you are doing in the back, that's what is scaring you.
Na Mungu anatafuta umwangalie ye, umutumainie ye, umfuate ye, hapana kurudia kumkongo.
But God wants for you to look at him, for you to worship him, for you to follow him. Don't look at what was happening in the back.
Maisha ya kumkongo ni maisha ya kufa, haitarudia tena.
The life in the back is life to die. Don't go back.
Farao anaangalia asema, aba tunababamba sasa, hawa tunababamba sasa.
Pharaoh looked, said, this ones, we're going to catch them. We're going to catch them.
Unaona ile Mer Rouge ile,
You know the Red Sea.
tuwaze kama mpepo ilipasula
It's like the Spirit separated it.
the wind, let's say, tuseme mpepo inakuya inaifungula,
It's like the wind came and separated it.
tuseme kama ni for example,
Let's say, for example,
pepo inakuya inaipasula,
the wind came and separated it.
mai inaenda huku na mai ingine inaenda huku, pale pakatikati pale patakuwa matope mada, na kama unapita matope mule mutabakia mamikulu.
Water went on this side, water went on the other side. In the middle, there's going to be mud. And if you're walking in mud, they're going to be feet.
Ule wote atakuya ataona sema mtu alipita hapa.
Anybody that comes, they're going to see that somebody passed here.
Amen.
Amen.
Mais sasa Mungu eko nenda kupasula ile mai ile,
But God, He's going to separate the water.
bulongo bunakuwa mwenye kukauka.
The soil is going to be dry.
Donc haina mambo ya science pale, haina mambo ya mpepo ilipasula, pana.
It's not about science. It's not about the wind separated the water.
Ni Mungu ndiye anayepasula.
It's God that separated the water.
Munaonekana mwenye kukauka.
It looks dry.
Na pale watoto wa Israeli wanapita, banapita wote, kisha mai inafungika.
And when the Israelites were stepping on it, they all walked through it. And then the water came back together.
Ava ifungike,
Before it came back together,
Mungu anatafuta baenemi bote bote, nabo banaingia mule ndani mule.
God brought all the enemies. And they all came inside as well.
Amen.
Amen.
Kuko bantu bale banakuteswa sana,
There's people that are making you suffer.
mais sasa Mungu ataweka bote fashi moja.
But now, God is going to put all of them together so that before we go into 2025, they're all going to come together.
Ndio kusema avant twende mu 2025 bote batakuwa mbele fashi moya. Banaweza sema wewe ushakufa, banaweza sema wewe kunaisha, na kumbe Mungu ashafa plan.
They're going to think you're dead. They're going to think it's over for you. But God has a plan for you.
Angalia, utaweza kuona nyama
You're going to see an animal.
banamubamba mumteko,
They take him in a trap.
wewe unaangalia sema ni nyama basha kubamba, kumbe ni wewe ndio unatafuta.
You see that it's an animal in a trap. But you're the one they're looking for.
Njoo ukuya kumbe karibu.
So that you can come closer.
Zamani pale tunaanza komea, utabeba kanyama kadogo unakaweka kumuteko, unakaweka pale, panya yako nakuya, panya anaangalia, panya achone muteko, panya anaona paka chakula kile.
A while ago when you were growing up, you're going to take a little piece of meat. You're going to put it in a trap. You're going to put it right there. When the rat comes, the rat looks at it. The rat does not look at the trap. The rat only sees the meat.
Ndio vile Mungu alifanya, anabeba watoto wa Israeli anabaweka karibu na mai.
That's what God is doing. He brought the Israelites and he put them near the water.
Farao anaangalia, asema hawa mimi nabamba sasa, hawa saa inafika sasa, baliwaza seni bakalamushi.
And Pharaoh looked and he said, I'm catching them. Time has come.
Amen.
Amen.
Bakalamushi. Amen.
They thought they were brave.
That's bakalamushi, right? Amen.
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 Bajanja. Right? Ah. Baliwaza seni bakalamushi.
They thought they were brave.
Biblia kunasema Mungu anafanya Farao roho yake inakuya harden.
The Bible says God made Pharaoh for his heart to be hard.
Anafanya inakuwa nguvu.
He made his heart hard to say, it's like you have a heart that cannot change.
Ni kusema unakuwa na roho ile itashanjaka. Unakuwa na roho ile na hata unaona lufu hautechika.
You have a heart that if you see somebody die, you're not going to say yes.
Banatoka kuwa watoto yao wote wa mkila familia.
They killed all the kids in the families.
Banyama banakula vyakula vyote kwao mule.
All the animals ate their food.
Mai inarabisha mkini.
Water came and ruined the place.
Na Farao kichwa kinamkuya nguvu.
But Pharaoh was still hard.
Bila vyote asibiwaze, anaendelea kupata watoto wa Israeli.
All of those that he saw, he did not think about, he still was following the Israelites.
Kisha anawakuta kule.
And he found them.
Anasema, ah, njoo tunaanza tafuta sasa.
He said, yes, now this is what I was looking for.
Mungu asema, okay, na mimi njoo naanza kubaita sasa.
God said, and this is why I called you here.
Banaingia bote mumai, mtu banaingia mumai.
They all went in the water. They all went in the water.
Pale watoto wa Israeli wanatoka tu mumai.
The Israelites just left the water.
Ba Egyptien banaingia bote mumai bien.
The Egyptians all went inside the water.
Kitu cha kwanza balikuwa machariot, right?
One thing. Yeah, they were on chariots.
Ile kusema tu magari.
The horses, yeah, with the cars thing.
Unaitembeza mule mumai, unasikia mpeto inatoka.
You're riding them. And you just feel the tire comes off.
Sasa unasikia na ingine inatoka.
And another tire comes off.
Kumwisho unaona mai inafungika.
And at the end, you see all the water comes over you.
Amen.
Amen.
Pale batoto wa Israeli
When the Israelites passed, they passed where it was dry.
balipita pa kukauka, abakwache macicatrice.
They did not leave any steps.
Ni kusema na taweye avant umfuate Mungu au kwa mwenye kuamini, kuku maisha ile uliishi ile haikumfurahisha Mungu, kuku madésordre ulifanyaka ile na ile saba na kubatiza ile saa unachika Yesu asema na kwa mwokozi wa maisha yako, bule bubaya ulifanyaka, bongo bule ulilandaka, kupika kule ulipikanaka, vyote balivizimisha vyote, hapa tukuviona tena hata.
It means like you, before you follow God, you did not believe. There's a life that you lived that was not good with God. There's things that you did before, but when they baptize you, that time when you accept God, that He's the savior of your heart, everything that you did before, everything that you lied before, what you were fighting with people before, he was wiping everything. He did not see it anymore.
Ushitike mtu ule atakuwa karibu na wewe aanze kukwambia mambo ya zamani.
Do not let anyone that's going to be close to you to tell you what you did before.
Usitike mtu akuya akwambie vile ulikuwa mtu mubaya.
Do not let anyone to come and tell you how you were bad before.
Wewe ushakuwa mtu wa sasa, wewe ushakuamini vya zamani visha kwenda, vya sasa vinakuya.
You are a good person now. You believe now. The past has passed already. It's the new stuff that's coming.
Hauna tena ule walisemaka ule.
You're not the one that you used to be before.
Wewe uko mtoto wa Mungu.
You are the child of God.
Mungu ni baba yako wewe.
God is your father.
Mungu anakujua, anajua vile unatafuta, anajua familia yako, anajua maenemi bako bote.
God knows you. He knows what you're looking for. He knows your family. He knows your enemies.
Mebale wote bataendelea kukufuata mpaka huyu Mungu ana mzima.
But all those, they're all going to follow you until God is still alive.
Mungu atakusaidia, Mungu atakugombania, atagombania watoto yako, atagombania biashara vyako, atagombania mabusiness yako.
God is going to help you. God is going to fight for you. He's going to fight for your children. He's going to fight for your business. He's going to fight for your business.
Na kile unatafuta, mutembee naye, umwamini, umusifu, umufuate, umwimbie, umwadore.
But what he's looking for, for you to walk with him, for you to believe in him, for you to praise him, for you to follow him, for you to sing for him, for you to adore him.
Njoo vile unatafuta kwako, njoo vile unatafuta kwako wewe.
That's what he wants from you. That's what he needs from you.
Amen.
Amen.
Batoto wa Egypt
The Egyptians,
bote wanakufa mumai.
they all died in the water.
Batoto wa Israeli banaangalia kumkongo pamai,
The Israelites, they looked at the back in the water and they saw the bodies on the water.
banakuta mamwili pamai. Mwili haina na roho tena.
The body with no life.
Mwili inakuwa vitu vya bure.
Body that's nothing.
Njoo kusema unafia kukombanisha bale Mungu anachagua.
It's because you're fighting the ones that God chose.
Baraka yako wewe itaweza kuwa malédiction ya bantu bengine.
Your blessing. It can be the death of somebody else.
Mungu anapafungulia mai, ni miracle yabo, ni baraka yabo.
God opened the water. It's their miracle. It's their blessing.
Batoto wa Israeli balifia kupita mubaraka moya moya, na ilikuwa lufu yabo.
The Israelites, they passed through that blessing, but it was the death of the other one.
Pigia Mungu asante sana juu ya bila na kukaburia.
Say, God, thank you for what he has given you.
Pigia Mungu asante sana juu ya ile njia alikupitisha.
Tell God, thank you because of the road that he made you pass.
Ashikupende upite mu shortcut.
He did not want you to pass through a shortcut.
Shortcut kunaua bantu.
The shortcut kills people.
Uendelee munjia mrefu.
Keep going straight.
Tembea mpaka na kule Mungu anakupeleka.
Keep going where God is taking you.
Hapana kupata kitu kile unatafuta mbio mbio.
Do not try to find something quick.
Utaenda kuanguka na mulufu.
You're going to die when you find something quick.
Mungu anatafuta sema mkutembea naye.
God is looking. As you walk with him, you grow.
Ukomee, ushanje karakteri yako, umutumainie, uyue sema ni Mungu wako wewe.
You're going to change your character. You're going to praise him. You're going to know that he's your God.
Kama unamjua Mungu, kama unatembea naye, hii madeliverance tunaonaka ya bantu kuanguka anguka vitaisha, paske unamjua Mungu.
If you know God, if you walk with him, the deliverance that you're seeing for other people falling is going to finish because you know God.
Kama unamjua Mungu, ile mathéâtre ni shaka.
If you know God, all that drama is finished.
Bantu beko mu mathéâtre paske bamujua Mungu.
People are in drama. They do not know God.
Mungu anakujua wewe, na kama unamjua utakuwa à l'aise maisha.
God, he knows you. And if you know him, you're going to be at peace in your life.
Mambo pako takuya, utajua sema hapa ni pakona hapa.
Things are going to come. You're going to know this is a corner.
Pale mambo inakuya, unaona sema mimi naenda ni depression na niko paka na avance na maisha.
When things come, you're going to know this is just a deep end, but I'm still going with God.
Tulianza shebote janvier, bantu balilialia, bakufa balikufa.
We started in January. People cried. People died.
Na vile Mungu alikuwa paka na shie, asikutuache.
But God, he was with us. He did not leave us.
Njo ile Moize alisema, asema Mungu mimi nakutumainia, na kama unatafuta kututosha shie mwa Egypt, acha roho yako e Mungu itutembeshe, ende na shie, pasipo roho yako usitutoshe, hatutaweza.
That's what Moses said. God, I worship you. If you want to move us from Egypt, let your heart, God, to walk with us. Go with us. Because without your heart, we cannot go. We are not going to be able to.
Roho ya Mungu iko prêt kutembea na wewe.
The heart of God, let it walk with you.
Mungu anakuwa kutembea na wewe.
Let God walk with you.
Mungu anatafuta umusifu wewe.
God wants you to worship him.
Kama unakuwa karibu na Mungu, unakuya mbali na shetani.
If you're close to God, you're going to be far from the devil.
Kama unakuya mbali na shetani, unakuwa karibu na Mungu.
If you're far from the devil, you're close to God.
Hakuna mtu leo yuko mbia Mungu, kesho kumbia shetani.
Nobody. Today in God, today in the devil.
Kisha anasema Wina.
and say you will win.
Abina vile.
That's not how it is.
Fanya decision tu moja.
You need to decide.
Ubie umfuate Mungu, ubie ufuate shetani.
Are you following God or are you following the devil? Do not lie.
Usidanganye. Ubie unamfuata shetani, ubie unamfuata Mungu.
If you're following the devil and then you're following God, God, He wants for you to grow, for you to worship Him, so that He can bless you.
Mungu eko natafuta ukomee, umutumainie, njoo akukaburie bila biku mudeste yako.
That's destined to you.
Kuko vitu bila Mungu ako navyo juu ya maisha yako, me hata ukaburia njoo ulilia.
There are things that God has placed for you, things that God has placed for you, but He's not going to give them to you for you to cry.
Hapana, hata ukaburia njoo unasikisha buluma.
No. He's not going to give them to you because you are sad.
Hapana, eko na kukaburia ile saa akili nakurudia, unasema Mungu ni baba yangu mimi.
No. He's giving them to you that time when you have your mind and you say, God is my father, and you take your time to look for Him, to praise Him, to worship Him.
Unabeba muda ya kumutafuta, ya kumusifu, ya kumtumikia, ndio atafungula maisha yako.
That's when He's going to open your life.
Ni Mungu mzuri sana, ni baba mzuri sana, yeye ndio anatuprotejaka.
He's a very good God. He's a very good father. He's the one that protects us.
Huku mataa ingine unalamuka au ya kule chakula itatoka.
There's time you wake up, you don't know where food is going to come from.
Me pa kusema magharibi ifike, Mungu anakufungulia, unapata.
But in the evening, God provides for you. You find it.
Njoo ule Mungu ifo utumainie.
That's the God that you need to worship.
Huko mataa ingine ile saa huku malari pesa ya kupitia hauna, na Mungu wa kumbingu anakutunza.
There's times when you're sick, you don't have money to go to the hospital. But God, He heals you.
Na ule Mungu ule uko unamweka wapi?
That same God, where are you putting Him?
Njoo ule ilifaa kufuata.
That's the God you're supposed to follow.
Watoto wa Israeli wanasema na Mungu anafanya vitu vinene, anafanya vitu vinene.
The Israelites, they said, God, He does good things. He does great things.
Mimi sijue bila Mungu anakufanyia maisha.
I don't know what God has done in your life.
Mimi sijue
I do not know
fasota msifu Mungu.
how you're going to worship God.
Kitu chote kile Mungu anaanzaka ni mpaka Mungu anakishaka.
Everything that God has started, it's God that finishes it.
Yeye ndio alibeba watoto wa Israeli anabapeleka mu Egypt, asema bekale ba esclave.
He's the one that took the Israelites and He put them in Egypt and to stay there as slaves.
Batoto wa Israeli abakuwa wenye kuzalikwa.
The Israelites, they were not born.
Abrahamu yuko yeye moya anaenda kufanya alliance na Mungu, na Mungu anamwambia sema, batoto bala uyaona, batoto bala uyazalikwa, batazalikwaka, na pale batazalikwa mie Mungu mie tabaweka mu Egypt, bataikala mule sa batu baba esclave, juba nijue mie.
Abraham was by himself. How did he make an alliance with God? But God told him, the ones that you have not seen, kids you did not born, they are going to be born. And when they are born, I, God, I am going to put them in Egypt. They are going to be there like slaves so that they can know me.
Balikala mule mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, pale wanafanya 50 years, kulikuwa group moya ya watoto wa Israeli baliwaza sasa bakalamushi, banaangalia munjia, banasema sisi tunakimbia, banakimbia, banaenda mpori, balibakulia kwa wanyama.
They stayed there the first year, the second year. When they got to 50 years, there was a certain group of Israelites that they thought they were brave. They looked at the road. They were nowhere running. They ran away. They got to the forest and the animals came.
Angalia kama Mungu anakuweka mu prison, Mungu anakupatia security.
If God puts you in a prison, God is going to give you security.
Kama Mungu anakuweka mu hospitali, ni security Mungu anakukabulia.
If God puts you in the hospital, it's security that He's giving you.
Fuata mpaka kule anakupeleka pale, muda ilifika ya Mungu yeye moya tena anasema hapana, ninashikia kulia kwao, saa inaenea.
Do not try following anything. When the time comes, God, He's going to say, no, I feel your crying. The time has come.
Kama saa inaenea na maenemi bako batakusaidia na transport.
If the time has come, your enemies, they're going to help you to go away.
Saa ikienee ifike na maenemi bako batakupigia mikono, watasema tunamjua huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu mzuri.
When the time comes, when the time comes, your enemies, they're going to clap for you. And they say they know you. This is a good person. This is a very good person.
Ni juu saa ya kuendelea ni saa ya Mungu.
When your time comes, the time of God, look for God.
Tafuta Mungu, usimwache Mungu, tembea na Mungu.
Do not leave God. Walk with God.
Mungu atakuonore, Mungu atakupatisha haya.
God is going to honor you. God is not going to make you ashamed.
Hapana, hapana kudanganyiwa na mpepo ya dunia.
Do not be lied to. And all the things in the world.
Dunia imeshaka kizuri, dunia itakudanganya we, itakunyangula yulu, kisha inakuacha yulu, utoke yulu ufike chini, huku unafika na kichwa, habatakona tena.
The world does not show anything good. The world is going to lie to you. The world is going to lift you up. But then it's going to lift you up there. And you're going to come down. And you're going to fall down. And they're not going to see you.
Amen.
Amen.
Tumainia Mungu. Amen.
Amen.
Tumainia Mungu.
Praise God.
Mungu anakupenda, Mungu anakujua, Mungu asitakuacha au utapoteza kitu.
God loves you. God knows you. God will not leave you. You're not going to lose anything while you're in church.
Kwa kanisa ya Mungu, umwambie mambo yako, Mungu anaijua, atakuprotege.
Tell him your things. God knows it. He's going to protect you.
Wewe umwambie ni nini unatafuta na ni nini unatafuta.
Just tell him, what do you need? And what are you looking for?
Amen.
Amen.
Mungu asiachake bake, paske Mungu anatupenda sana, eko natuchunga.
God does not leave anyone because God loves us. He's protecting us.
Taya masno anabakia paka Mungu, taya jua anabakia paka Mungu, taya makorona anabakia paka Mungu.
During snow, He's still God. When sunny, He's still God. When there's corona, He's still God.
Jana hawezi kumfuata vile vyote anakufanyia, Au yamshikia na leo.
Just follow Him. Everything He does for You did not hear him until today.
Mungu kani unatafuta tena?
What kind of God are you looking for?
Sipaka ule Mungu anakuchunga ule.
God protected you.
Anakutosha kule ulikuya.
He took you from where you were and he brought you where you are.
Anakuleta fashi wiko. Anaendelea kukuchunga.
He protected you.
Mambo yote mnaonekana mzuri.
You're all looking good.
Aina paka Mungu moya moya ule.
Who is that God?
Njoni utaacha kumfuata.
How are you not going to follow him?
Njoni ni utaacha kwenda kuambia watu kekuya upime na mimi huyu Mungu mimi nafuata.
Why would you stop telling people? Come and follow this God.
Kwa mbele umpime tone.
Come and try him.
Angalia hivi ananifanya.
And look what he did.
Angalia vile anakufanya.
Look at what he did.
Angalia unaanza kuonekana kwa mtu mbantu.
You're going to be seen as person in people.
Kama tunafia sisi tukue honest.
Let's say be honest.
Tutoshe mafoto yetu ya 20 ya kupita.
Take your pictures from 20 years ago.
Uangalie vile ulikuya.
Look at how you were.
Kisha sasa uangalie na ya leo.
And look at the pictures today.
Utaambia watu wasema huyu haikukuye mimi.
You're going to tell people, this is not me.
Huyu alikuwa ni voisin wetu.
This was a neighbor.
Na watu wanaanza kusema tunafanana.
And people will say you look alike.
Unasikia haya ya kule unatoka.
You're going to be ashamed from where you came from.
Najua naweza kumtapa ule Mungu ule.
You're not going to celebrate that God.
Anachange na image yako.
He changed your image.
Anakuchunga.
He protected you.
Mimi nifo kumpigia Mungu asante.
You need to say thank you to God.
Parce que ni Mungu mzima ule.
Say he's a good God.
Mpaka ule Mungu moya ule tusimwache, tumfuate, tumtumikie.
That same God. Do not leave him. Follow him.
Na atatubariki.
Worship him. And he's going to bless us.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.